Voting card, wa show up, wa vote watu wenye wana feel wana represent, na tuache kuvote images, to vote ideas, ideology.
Okay.
Huyu msee analeta nini? Mtu akisimama anasimama kusema sisi kama unajua tunastahili hii kitu, ama anasimama kusema mimi hivi ndio nitadeal na hizi sections kama health sector, agriculture, industrialization. Hizi vitu zina touch really Kenyans. Hizo ndio policies. Anasema mimi nikiingia nita make sure nitafanya industries, whatever. I'm just saying, not the image. Yani tunachukua msee tunasema huyu msee ni wetu, acha tumweke. Unajua?
Okay.
Ama pia kudismiss kila mtu. Gen Z pia nimeona wako na hiyo shida. Wana dismiss kila mtu. Mtu akitokea hivyo anasema ah, wewe umelipwa ama wewe like lazima usikize msee ideas zake. Anyone anaweza kuwa na idea, but watu usihukuja na inaitwa hii political manifesto.
Manifest.
Watu huandika manifesto, but manifesto zinatupwanga huko nje time wamekuwa soni, wanaanza kurun country na interest zao. Unajua? Na hiyo ni kitu system inawallow. But the Gen Z wakitokea waekelee vote, wako na numbers by the way. The Gen Z bro, watu wako Kenya is 60% below 35, I think 70%. 70% of Kenyans wako below 35 years. That's almost the whole country. Hiyo ingine ni hawa, so unajua that means Kenya yani it's full of young people. Na if you narrow down to people wenye wame attain age ya kuvote 18 to 35, wako wanakuja to 15,000.
Million.
15 million, sorry.
Yeah.
That is a lot of number. Hiyo hawa wanaweza vote anyone wamuingize. Unajua, because no one, hakuna president ashaingia kwa kiti na more than 7 million votes, I think.
Yeah.
Ruto alishinda na 6 million last time. So na 200, 6 million 200,000. Hiyo ndio alichapa nayo Rao according to the books.
Yeah.
Ya Chebukati hatujui. But the Gen Z wako over 15 million. So they si wenye wameregister, the people that wako kwa hii gap, hii age gap ya 18 to 35. So hivyo wote wakitokea wachukue votes time ya election, watokee waekelee mtu anataka. Probably Kenya ita change if we get a good leader. Anaweza change system ama to get a good character. Unajua there's two things that can change a country. One, good character, ama the change of system. Good character anasema anyone, msee kaa Magufuli vile alitokea akanyorosha TZ, saa hii iko karibu kutupita. Kwa economy.
Yeah, na pia mi nafurahia like especially with the digital influence yenye tuko nayo sahi.
Oh yeah, yes.
Kuna internet,
Yes.
the applications Facebook, Instagram, TikTok, of which imesaidia wasee sana in terms of awareness.
TikTok. TikTok iko sawa.
So going in future, mi naaminia like hizi ndo zile platforms zenye zitawasaidia wasee kusensitize like mass registration na wasee kutokea kwa polling stations na kumake sure wamevote.
Yes. Yes. You're right. You're right.
Yeah, and for me I feel like the youth, like they need to give their own fellow youth a chance, because the old guys like tumekuwa tukiwa recycle in the same positions, huh?
Yes.
It's just that different faces but the same guys making, bas, just making the same days.
Different chamas yani. Wanaruka hii wanaenda hii side ingine. Yes.
And I'm pleased and I'm happy. Viewers maybe ndo maybe hawajui, but at least I got to heard uko na aspirations.
Yes.
So wanawakilisha walikuwa wanataka kujua tunaenda kuregister wapi hizi kura.
Hapo umeniguza palipo. But before sijasema mahali tuna register, wacha kwanza ni highlight hapo mambo ya social media. Vile umesema hiyo ndio the new weapon. It is, you know how it is, like it's so dangerous.
The new
It's like a beast such that